For me, I can do all things through Christ who strengthens me. Mungu huwa anatia mtu nguvu. Mungu huwa anapatia watu wake nguvu. Ukifika mwisho, Mungu anaanza kazi yako. Ukiwa na imani kidogo tu kama mbegu ya haradali, ukiwa na imani kidogo tu kama hiyo, Mungu anaichochea na anakufikishia wema wake, na yale mambo hungeweza kutenda unatenda. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa ukuu wake, kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa sababu ati ni mimi nakalia hii mashini. Namwamini, namtukuza kwa sababu kuna wakati singeweza, miaka yote mashini zimekuwa kwa nyumba, lakini namtukuza kwa sababu ni mwaminifu. Amenijalia uwezo, amenipatia nguvu, ati nikimanage ka uchungu kangu naweza fanya kitu, na ninajua kupitia viboko Yesu alichopigwa, kupitia uchungu wa Yesu aliyoupitia, nimepona. Kupitia mijeredi Yesu alipopigwa kwa ajili yangu, kupitia yeye nimepona katika jina la Yesu. So hatutaishi kwa kifungo milele. Hapana, si tunamtumainia Mungu na ni muweza wa mambo yote. Tunapomtumainia yeye anasikia, tunapomuita anasikia maombi yetu. Na akisikia maombi yetu anatutimizia haja za mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Za maombi yetu, ukimpatia haja zako anakutimizia, kwa sababu ni baba yangu, ni baba yako. Ukimuita bila shaka, ukimuita bila wasiwasi, ukimuita bila, nimekusema, ukiita Mungu bila kuwa na ati unaangalia kwingine, ati uko kwa Mungu na uko kwingine, uko kwa Mungu na unatafuta tu nguvu tu ingine, anasikia maombi yako.